Bora zaidi kama wewe ni mkulima ambaye unatumia pembejeo kutoka JSD Agro Limited, lakini naweza nikakuita bora zaidi kama wewe unapika kupitia mitungi ambayo inapatikana pale Doxa Tower. Ilikuwa ni mechi kali kweli kweli, mechi ambayo ilikutanisha hapa leo hii ni kati ya Bwawani Complex dhidi ya Vigwaza Combine. Hapa niko na mwalimu wa Bwawani Complex, huyu hapa Justin Ngwaya, aseme aliyosema baada ya kuibuka na ushindi wa goli 2-1 leo hii. Mwalimu, kwanza hongera kwa ushindi.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa mechi imeisha salama, mchezo ulikuwa mzuri, hatujapata majeruhi yoyote. Hilo tunalishukuru kwanza, hicho ndio muhimu.
Mechi ya kwanza dhidi ya Chahua United uli level score dakika za usiku sana. Kipi ambacho ulikwenda kuifanyia mazoezi hasa kwenye uwanja wako wa mazoezi na leo hii umekuwa super zaidi?
Nilienda kufanyia mazoezi sehemu yangu ya kumalizia. Kama unakumbuka nilikwambia sehemu yangu ya kumalizia mechi ya kwanza ilikuwa nzuri sana, ila nilienda kurekebisha na hatimaye leo sehemu yangu ya kumalizia ndio hiyo imenipa matokeo.
Hakuna shaka ambavyo naweza nikazungumza kwamba ulikuwa super zaidi kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza, lakini dakika 45 za kipindi cha pili ni kama vile upepo, kama kuna namna ulianza kukata mpaka mpinzani akaanza kusogelea lango na akafunga goli la kwanza. Kama alikuwa anakuja hivi, shida hasa ilikuwa wapi?
Huu ni mpira wa miguu. Mpira wa miguu na makosa. Sisi tulifanya makosa kipindi cha pili, kuna muda tulilizika, wachezaji wangu kama walikuwa wamelizika wakaona mechi tushaimaliza. Tukafanya makosa wakabahatikiwa kutuadhibu wakapata goli moja, lakini baada ya kupata goli moja tukarudi tena mchezoni tukaona kama mechi bado haijaisha, lolote linaweza likatokea. Tunashukuru Mungu tumeweza ku maintain, matokeo yameisha, tumepata ushindi.
Bwawani Complex ni miongoni mwa timu ngeni kwenye hii michuano ya Maskani Cup Season 2, na kitu ambacho kadri mnavyozidi kufanya ni kama vile mmetubebea surprise package kwenye hii michuano. Mlidhamiria kufanya hivi ama ni kuna vitu ambavyo vinatokea kama coincidence tu ndani ya dakika 90?
Hapana, mimi niliandaa timu karibu miezi mitatu kwa ajili ya mashindano. Karibu miezi mitatu mpaka miezi minne, na kama unavyoiona mimi timu yangu ni wachezaji ambao hamna mchezaji anayetoka nje, ni wachezaji ambao nafanya nao mazoezi kila siku. Kwa hiyo ni timu ambayo naitengeneza na nimeiandaa, nimeambia bwana sisi wenyewe tunaweza. Ni vijana wa pale pale, kila mmoja atafuta talenti yake. Mwambia twende tukapambane. Ndio maana unaona wanapambana kama unavyoona wanapambana. Hawana chochote cha kusema sio surprise pini, lakini ni timu ambayo imeandaliwa, ni vijana ambao wanatumika wale wale. Hatuna mchezaji ambaye anatoka nje wala anaenda wapi. Na wachezaji wetu wa pale pale Bwawani na wote tunaungana kwa ajili ya kitu kimoja.
Mwalimu, hakuna neno ambalo naweza kusema zaidi ya kukushukuru.
Nashukuru pia na nyinyi pia.
Asante.
Nashukuru sana. Asante.
Yes, ni mwalimu huyo wa Bwawani Complex akihitimisha hivyo akisema kuwa itakuwa super zaidi na kwa namna alivyofanya kwa dakika zake 90. Kumbuka kuwa JSD Agro Limited wakifanya super bora zaidi, lakini pia wako Dr. Tao wakifanya kazi iliyokuwa bora. Mimi ni Nasri Matingi mzee wa radha, sina la ziada.